Tukio la Jacqueline Wolper kuonekana akiwa kwenye hali mbaya hii imeshtua kidogo mashabiki zake, na watu wamekuwa na hoji pia maswali mengi sana, what is going on? Unajua kuna watu hawajui kuna nini kinaendelea mpaka sasa hivi hapa Tanzania, so inakuwa hivyo. Lakini bahati iliyo nzuri pia Hot Chamber tumekusogezea story hapa na tutakuelekeza vizuri tu kile ambacho kinaendelea kwa dada yetu kipenzi Jacqueline Wolper. Unajua Jackie yupo na mashabiki wengi sana, kwa hivyo nafikiri alisahau pia kwamba anapokuwa kwenye hali fulani inaleta taharuki kwa mashabiki zake na watu wanashindwa kuelewa kabisa nini kinaendelea. Unaweza pia kuendelea kumpa pole Jacqueline Wolper kwenye press pia maoni ya Hot Chamber hapa. Kwa nyie ambao umepita pia kwenye page ya Jackie, unaweza pia kuendelea kumwandikia na kumtakia ugue pole kwenye page yake pale ya Instagram, kwa sababu ndio pale ambapo ameweka picha hizi. Kwa hivyo unaweza tu kumwandikia pale pole mingi, lakini pia ukamwelekeza njia angalau mbili tatu ambazo anaweza akazitumia zikamweka sawa tu pia kwenye hali ambayo yupo nayo dada yetu kipenzi Jacqueline Wolper. Pole nyingi pia azipokee kutokea hapa Hot Chamber kwa hiki ambacho pia kimempata. Ni ugonjwa ambao unawatokea watu wengi sana sasa hivi kwa taifa la Tanzania. Naweza nikasema hii ni homa ambayo imeingia na imekuja kasi sana this time round. Sasa hivi imekuwa ni fashion tu. Kuna mwanangu mmoja nimependa joke yake ameandika hapa, anasema sasa hivi Dar es Salaam ni anasema sasa hivi kwa Dar es Salaam ni kama fashion tu, kila mtu yupo na miwani mieusi kama fundi mchomelea mageti. Jamaa anasema, mwingine anasema kama majambazi wa kwenye movie za kibongo. Yani da. Bana, nimeona pia kuna watu wengi sana wanashare. Kuna mwanangu pia anafanya comments, nimeona pia ameshare video ya aina hii, nimejikuta nacheka sana. Ni jambo la kuhuzunisha, lakini no way out. Combination bwana, unasema red eyes now kama fashion tu, mtu akivimba macho anaposti na kushare na sisi. Sasa kwa faida ya team Jacqueline Wolper, wote vipenzi vya Wolper, ni wajuzeni tu kwamba huu ni ugonjwa wa red eyes ambao sasa hivi bana umetembea sana. Ni ugonjwa ambao unawapata watu kwa njia ya macho. Though sijafanya sana tathmini na uchunguzi wa kina unasababishwa na vitu gani kiundani, but I think nikiwa nimefanya tathmini ya kutosha nitakuja kuwajuzeni vizuri tu kinga za ugonjwa huu, lakini pia namna ambavyo unaambukiza na kila kitu utafahamu kutokea hapa Hot Chamber kwa maana ya faida ya afya. Sasa ni ugonjwa ambao sasa hivi kwa taifa la Tanzania upo kasi sana, lakini kwa asilimia kubwa unakamata sana watu wengi ambao wako hapa Dar es Salaam. And I don't know why, na nimekujuza pia kwa upande wa Jacqueline Wolper pia haujampitia mbali, ndio maana ameshare picha hizi kadhaa kwenye Instagram ya kwake, ila dada yetu umemchapa kweli aisee. Jicho bana huwa jekundu mno. Niliona baadhi ya dalili zake ambazo zimetajwa na mmoja kati ya wataalamu japo nimekuahidi nitakuja nao vizuri hapa nisije nikakupoteza. Baadhi ya dalili zake nafikiri ni kama hizo tu, jicho kuwa jekundu sana, baadhi ya unaona vimbe kwenye macho, lakini pia kuwa niliona dalili nyingineyo ni kuwa na zile tongotongo kwenye macho mara kwa mara zinakuwa zinakutoka, lakini pia ukiwa unatazama vitu kama television, kompyuta hizi laptop, simu, macho yanakuwa kama yanatokwa machozi, unakuwa na dalili za machozi fulani hivi. Kwa watu ambao mmepatwapatwa mtakuwa mnaelewa. Kwa hivyo ndio haya mambo ambayo yanaendelea. Jacqueline Wolper pia ni moja kati ya wahanga ambao wamepatwa na ugonjwa huu na ameshare kwenye Instagram ya kwake aina ya matatizo ambayo pia yamempata haya haya ambayo yanaendelea hapa Dar es Salaam. Nimekujuza imekuwa kama fashion of course, kwa sababu sijajua madhara haswa ya ugonjwa huu, kwa sababu inaonekana watu wengi waliopata lakini wamepona, yani hauchukui sana time unapona. Sasa bado pia sijafuatilia dawa ambazo unatakiwa kutumia kwa ajili ya kujitibia unapopatwa na maradhi ya aina hii. Nikujuze tu na nikutoe wasiwasi, tusije tukadanganyana hapa. Niko na baadhi ya vitu ambavyo nafahamu kuhusiana na huu ugonjwa, lakini anyways kwa sasa hivi acha nikaushe kwanza, kwa sababu siko na ushahidi sana wa hizi taarifa. And after that, baada ya kufanya upembuzi wangu yakinifu, basi nitakuja kukujuza vizuri tu namna ambavyo unatakiwa kujikinga na ugonjwa huu, lakini dalili za kutambua mtu mwenye ugonjwa wa aina hii, vipi ambavyo vinaweza kusababisha maambukizi na vitu vingine vingi tu. Ewe mwana Hot Chamber mwenzangu, I believe pia Januari imeianza poa, lakini ndio hivi tena tumeianza na majanga ya red eyes.
Karibu sana, endelea kuitazama Hot Chamber. After few minutes I will be back, pia tuendelee kuenjoy pamoja. See you mimi naitwa Samba.